Mtazamaji, rafiki yangu, ndugu yangu, nahitaji nikukumbushe kutokana na changamoto ambazo watu wanasumbuliwa nazo. Na wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nikukumbushe tu kwamba mimi ni mtaalamu Mandai. Kwa nini niseme nakukumbusha? Kwa sababu ukija kuangalia kwenye mlolongo wa vipindi vingine utanijua kwamba na vipindi vingi huko. Kwa hiyo inawezekana ulishawahi kuona mwaka jana, mwaka juzi au miaka mingine iliyopita, ama ndio leo unaanza kuniona, basi nikukumbushe tu kwamba mimi ni mtaalamu Mandai. Na leo nataka nizungumzie, kuna watu wanasumbuliwa na changamoto ya koo. Koo ni sehemu ya pili ya wanasemaje? Koo ni sehemu ya pili ya chakula kupokelewa. Sehemu ya kwanza ni mdomo, japokuwa kwamba ni mkono sehemu ya maandalizi, lakini sehemu ya kwanza ni mdomo. Mdomo unapokula chakula, sehemu ya kwanza unapeleka mdomoni, lakini sehemu ya pili unapeleka kwenye koo, inapelekwa kwenye koo, na sehemu ya tatu inaenda kwenye utumbo mwembamba. Sasa hii sehemu ya pili ndio sehemu ambapo inaondolewa. Tunaizungumzia, kuna vitu vinaitwa salivary glands, ambayo kazi yake kubwa hizi salivary kwenda kukilinda kile chakula kama kina bakteria ama kuna kitu kingine chochote. Lakini hii sehemu ya mwisho unakutana na enzymes, ambavyo hawa enzymes unaanza nao mdomoni, unaanza nao mkononi, unaenda nao mpaka kwenye koo, unakutana nao tu. Lakini ikishafika mwisho kinafanywa mmeng'enyo na hatima yake hicho chakula kinafyonzwa, protein zinakwenda kwenye damu na mwisho wa siku inageuzwa hizo protein inageuka kuwa ni kinga kwenye upande wa mwili. Sasa kwenye upande wa koo kama kuna shida, hiyo chakula kinakuwa hakipiti, maana yake kuna shida. Sasa hii shida iliyoko kwenye koo, aidha inawezekana kwamba ni saratani na kwanza, ama kuna shida ya acid, gastric acid iko juu ambayo inapelekea kwenye upande wa koo kuingia kwenye hiyo shida ambayo unaikumbana nayo. Lakini kuna kitu kingine kiasili asili tunaita nini? Kidakatonge ama anaita ndimi mbili. Wanaweza kaita ndimi mbili. Sasa ndimi mbili kumbe ni matokeo ya hydrochloric acid kupanda kuja juu kuja kwenye upande wa koo, na ikishambulia eneo hilo, maana yake unaweza ukakuta kwamba unakohoa, au unaweza ukawa panauma, ama unaweza ukashangaa kwamba panakaba, au unaweza ukashangaa kwamba unakula chakula hakipiti. Hii yote inaweza kawa ni sababu. Aidha ndio tunazungumza kwamba ile hydrochloric acid imepanda sana. Sasa hii hydrochloric acid ikipanda sana, hii ni ya aina ya vidonda vya tumbo, ama aina ya pili ya vidonda vya tumbo ambayo mara nyingi huleta shida kwenye upande wa koo. Sasa kiasili asili tuna majina mengi tunayaita, ndio kama hivyo ndimi mbili tunaita sijui kitu, kuna vitu vingi tunaviita. Sasa kuna njia kubwa ambayo unaweza ukatibu hiyo hali. Sasa kuna watu wengine huwa wanatibu kwa kutumia ndimu ama limao. Sasa kama una shida ya hydrochloric acid, maana yake hapa utibu, unachofanya kwenda kuongeza tatizo kwenye tumbo, kwa sababu utaenda kuongeza hiyo hali itapanda juu zaidi na hatima yake utaingia kwenye shida zaidi. Sasa kuna njia ambayo unaweza tukaitumia, hii inaweza ikawa ni mujarabu, moja ya tiba ambazo zilizo nyingi, mojawapo ni hii, inaweza ikawa ni mzuri zaidi. Kwa wale ambao inawezekana wako maeneo nje kidogo ya mji, huwa tunatumia jiko la nje, ama kwa hapa mjini inawezekana ukatumia jiko la ndani. Sasa kama usiposafisha hilo jiko kwa haraka, kwa muda mrefu, kuna jivu ama kuna jivu fulani linakaa eneo la miti kwenye upande wa zile fito ama kwenye upande wa miti. Lile jivu jivu ama ile vumbi vumbi linalokaa kwenye pembezoni mwa kuta, tunalichukua linakuwa la kutosha, alafu tunalichanganya na asali. Ukitumia unaenda kutibu hilo tatizo ambalo lipo kwenye hiyo koo. Hiyo ni mojawapo. Ya pili, unaweza kutumia viazi vyekundu. Tunazungumzia beetroot. Unaweza kutumia viazi vyekundu. Vile viazi vyekundu unasaga vile vile na vile viazi vyake hauchuji. Vile vile kama jinsi ilivyo, unaweka asali unakunywa. Na ukitumia kwa muda mrefu inatibu kwa uzuri zaidi. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, tunataka tuzungumzie, tunataka tuchukue mizizi ya mbaazi. Mizizi ya mbaazi. Mizizi ya mbaazi unachukua yale magome yake, unachukua kwa wingi kidogo, kisha unayasaga, na baada hapo unatumia kwenye maji ya moto asubuhi kabla hujala kitu. Inasaidia sana kwenda kuondoa hiyo changamoto. Na tumezungumzia inasaidia, kuna wengine watapona na kuna wengine hawatapona, watasaidika. Kwa hiyo wewe tumia, ukiona umesaidika haujapona nipigie. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini kama uko nje ya nchi unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie, nitakupa huduma sahihi. Hii tumeweka hapo ni huduma ya awali. Unaweza ukapona hiyo huduma ya awali, lakini huduma sahihi nipigie, nitakupatia tiba na utapona. Bahati nzuri ninapeleka dozi yangu, yani tiba yangu Mtu mahala popote anaangalia kipindi hiki anafikishiwa, aidha uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi, uwe mikoani, uwe ndani ya Dar es Salaam, unapata huduma yangu bila kufika kwangu. Hii ndiyo sifa kubwa. Basi nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Bye bye.